Mfanyabishara wa mbao anayefahamika kwa jina la Peter Stephano, mkazi wa Maji ya Chai, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, ameanzisha kiwanda kidogo cha kutengeneza nyumba za kisasa zinazoweza kuhamishwa kwa madai ya kutaka kuendana na maendeleo ya dunia ya sasa. Peter akizungumza na GADI TV wilayani humo, amesema wazo hilo amelipata kwa mwanaye wa kike baada ya kupita zaidi ya miaka 20 akiwa anafanya biashara ya kuuza mbao pamoja na fanicha mbalimbali. Aidha, Laura Peter ambaye ni mtoto wa mfanyabiashara huyo amesema wazo hilo aliliwasilisha kwa baba yake kwa lengo la kuweka kumbukumbu, lakini kwa sasa wazo hilo limepanuka na kuwa wazo la kibiashara kutokana na watu mbalimbali kuvutiwa zaidi na kuonesha nia ya kuhitaji kutengenezewa nyumba za mfumo huo. Hata hivyo, Laura amesema kwa kuzingatia ubora wa nyumba hizo wanatumia mbao zenye ubora wa hali ya juu na miongoni mwa nyumba hizo zitafungwa tairi ili kurahisisha uhamaji wake. Hii ni GADI TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Wazo la kujenga nyumba hii nilipata kwa binti yangu ambaye alimaliza shule form 4 mwaka jana. Akaja na wazo kwamba baba ye, kazi hii imetusomesha tangu tukiwa wadogo na mpaka sasa hivi imetulea, imetufikisha mahali tulipofika. Kwa hiyo baba, naomba nikupe wazo tufanye kitu kama hichi ambacho kitaweka alama na kumbukumbu kwenye maisha yetu. Nikamwambia sawa. Akatoa plani sasa. Baba ye pale barabarani kati ya viwanja vyote akaona ni vema kuweka kwenye kiwanja ambacho kiko kwenye uso wa Arusha Tumoshi, ili angalau alama hiyo iweze kuonekana na watu wengi, na ni pamoja na kutangaza biashara niliyokuwa naifanya mimi kama baba yake. Wazo hili kwangu imekuwa kama surprise kwa sababu sikuwa nimeona kama ingeweza kuwa na kitu ambacho ingekuwa na amsha kwa watu, lakini kiukweli kwa sasa watu wengi wanavutiwa na nyumba hii kutoka Zanzibar, kutoka Dar es Salaam, wanakuja hapa wanahitaji tukawafanyie kitu kama hichi, na kwa sasa sisi tuko tayari kufanya kwa namna yoyote ile ambayo mtu atakayekuwa amejitokeza kwa kuhitaji nyumba kama hii. Gharama za nyumba kama hii ni rafiki sana. Ni rafiki sana, mtu yeyote anaweza akajenga, ili mradi kila mtu ana ubora wake anaohitaji kwamba mimi nataka decoration za namna hii, lakini nyumba ya namna hii ni rahisi sana. Ushauri kwa wazazi, tusipuuze, kwa sababu hata mimi ilikuwa kidogo nipuuze wazo ambalo binti yangu alikuwa ameleta, lakini sasa hivi nimeona lina manufaa. Kwa hiyo ni vema wazazi tusiwapuuzie watoto wetu, tuwasikilize na kufanyia lile wazo kazi, linaweza likaleta manufaa kwetu. Watu waliojitokeza ni wengi sana. Ni wengi sana, mwandishi wa habari. Na yupo ambaye ameshatia nia, ameshatoa advance yake, tunaifanyia kazi. Na kwa sasa mpaka kwenye mashine iko busy.
Kwa majina naitwa Laura Peter Chao, nina umri wa miaka 19, nimemaliza elimu yangu ya sekondari mwaka jana. Hili lilikuwa ni wazo langu toka mwanzo nikiwa mdogo kabla sijamaliza elimu yangu, kumshauri baba yangu atengeneze kitu kama hichi ambacho kitakuwa ni alama kwetu na hata kwake yeye mwenyewe. Hata pale atakapokuja kuzeeka, labda akashindwa kufanya kazi, wajukuu zake, ndugu, jamaa na marafiki wakija kuangalia itajulikana kwamba ni kazi gani hapo mwanzo alipokuwa anafanya. Maana hii kazi amekuwa amefanya zaidi ya miaka 20. Nilivyompelekea taarifa hii kwamba baba, mimi ninaona tutengeneze kitu ambacho kitakuwa ni cha tofauti kama ukipata uwezo wa kukifanyia kazi. Hakujibu chochote kwa wakati ule, sema alilifikiria kama mzazi, ila hakusema chochote kiukweli. Baada ya miezi michache kupita alikuja, mimi bado nilikuwa sijamaliza shule. Kwa hiyo alivyokuja nikaanza kuona jitihada mpaka mwisho wa siku ikafikia mahali hapa. Wazo hili la kumwenzi baba au kuweka alama katika kazi yake aliyoifanya zaidi ya miaka 20 imegeuka kuwa wazo lingine la kibiashara kwa sasa, kutokana na jinsi tulivyoijenga nyumba yetu na watu wengi kuvutiwa. Wamepata kuja watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, wametamani sana kujengewa nyumba kama hizi, ziwe maofisini, manyumbani, kwenye makampuni na sehemu mbalimbali pia.
Ni vizuri kuwa na nyumba kama hizi, ni maana pia ni nyumba ambayo imetengenezwa kwa mbao tupu, kulinganisha na tofali, kulinganisha na nyumba nyingine, na ni nyumba ambayo usiku inakuwa ya tofauti kidogo kuliko ya tofali. Maana hata hii nyumba ambayo ukilala usiku ina joto lake lenyewe la asili. Kwa hiyo ninawashauri watu wengi, kama ukipata chance ya kutengeneza nyumba kama hii utafurahia kwa kweli. Pia nyumba kama hizi tuna aina nyingi nyingi. Kama hii tunaweza kuihamisha hapa au tukaiacha hapa hapa, maana ni kubwa kidogo, hata kuihamisha barabarani itakuwa na ugumu, lakini kwa mwenye muhitaji anaweza kapata akaweza kapata nyumba kama hii ambayo inaweza ikahamishika. Zipo nyingine pia zina matairi, tunaweza tukakuwekea matairi. Ninawashauri wazazi wote wenye watoto, wao wanawasikiliza sana wanao, maana huwezi kujua ni nini Mungu kakuwekea mbele kulingana na haya mawazo ya mtoto wako. Kwa hiyo kila mzazi sikiliza mawazo ya mtoto wako sana. Kama baba yangu mimi mzazi angepuuza haya, tusingefika leo hii hapa. Tusingeweza kutengeneza kitu kama hichi ambacho kingekuwa attractive sana kwa watu kufika mahali hapa kutamani kitu kama hichi. Angekuwa amebaki kwenye ile ile level yake ya kuuza kawaida kama alivyozoea. Tunawakaribisha watu wote wenye matamanio endapo mtaiona nyumba hii. Tunapatikana kwa namba hizi 0757750663. Kwa hapa Arusha tupo Maji ya Chai stendi kabisa. Ukishafika stendi hapana umbali sana utafika.